Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Anko G. Lakini leo tumetembelea katika kijiji cha Ibuga Kichacha A, lakini Ibuga kwa ujumla tumeipitia na kuangalia shida mbalimbali ambazo ziko huku, lakini kubwa zaidi lilotuleta huku ni baada ya katika pitapita zetu tumekuta barabara ambayo ina shida hususan mvua zikinyesha. Kama unavyojionea, haya ni maji ambayo yametuama barabarani na barabara pia ni nyembamba kama unavyoona hapa, lakini usafiri kama pikipiki na vyombo vingine vya moto vimekuwa vikipita. Ngoja nipishe pikipiki kidogo, lakini kumekuwa na changamoto, lakini bado watu wameendelea kuitumia barabara hii. Mtazamaji wa Simamia TV, hali halisi ya barabara ndo kama hivi, na watumiaji wa vyombo vya moto usafiri wakiwa wanapita na barabara ikiwa inawasumbua kama hivi. Na sisi tushawahi kupitaga hapa, lakini tulikula mweleka zaidi ya mara tatu. Nakumbuka iko Anko G, nadhani nyuma kamera anafahamu, lakini tumeona tuzungumze na wananchi ambao wanapatikana hapa tupate mawili matatu, wanafahamu vipi kuhusiana na hili tatizo na lina muda gani? Na pia labda walishaongea na uongozi wa serikali, ulishawahi kuwatembelea? Habari yako kiongozi?
Salama sana.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Fikiri Elias Bahungu.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kichacha A. Hususa kupitia hii barabara huwaga wenye mapikipiki hata na wenye miguu, yani inawachanganya sana.
Labda hii barabara ina muda gani? Kwa sababu wewe kwanza una muda gani huku maeneo ya Ibuga?
Mimi nina miaka kama 26.
26.
26.
Na umesema una miaka zaidi ya 20, yani miaka 26.
Miaka 26.
Okay, sasa hii changamoto ambayo imekuwa ya barabara huku, labda nyinyi mmechukua hatua gani mkiwa kama wanakijiji, labda kwenye uongozi wenu kuwaambia, au nyinyi kama wanakijiji mmechukua hatua gani?
Yaani kama mwenyekiti wa kijiji aliwahi kuleta hata wanatasafu wakaweka mawe wakajitahidi, lakini hapa kuzama ndo shida yani. Hata kama ufanyeje lazima hata mwenye pikipiki hawezi kupita.
Kwa hiyo changamoto yenyewe imekuwa inawaathiri vipi kama wanakijiji ambao pia mnatumia hii barabara?
Tunaomba kama serikali hivi walete kama moramu waga kama kwenye hii karavati hivi watusaidie ili kuitengeneza. Kama sisi wenye maeneo haya maharage wanayakanyaga kama vile gari ikizama, hususa tunapata kama changamoto ya kuwapatia majembe ya kuweka ya kutematema hivi.
Kwa hiyo hii barabara unataka kutuambia imekuwa inasababishia pia hasara kubwa hususan kwenye mazao yenu?
Yani hivi sisi wenye maeneo haya yani tunaponzeka sana kuona wanatukanyagia mazao yetu kisa barabara. Kwa hiyo serikali tunaomba ituwekee kama moramu alafu aibinue vizuri kwa hii barabara.
Najua mheshimiwa diwani anaangalia sasa hivi hii, mheshimiwa ambaye ni diwani wa hapa Hafizi, unamwambia nini akiwa ndio diwani wenu hapa pia hata viongozi wengine?
Sasa mimi si diwani, siwezi nikamwambia kitu chochote kwa vile mimi siwezi nikamuona kwa sasa. Na bado mimi ni mkazi wa hapa hapa, kama vile Kabanga siwezi nikaenda kutembea kwa mara kwa mara.
Lakini diwani si mmemchagua wenyewe, lazima pia atakuwa analijua hili. Ashawahi kuja huku kutembelea labda kuangalia mazingira ya hii barabara?
Hapana, hajawahi.
Kabisa.
Hajawahi.
Unamwambia nini sasa? Anakuona kupitia hii clip, hii video, anakuambia nini? Unamwambia kitu gani?
Mimi ninachomwambia inakubidi diwani na yeye kwanza kwa kipindi hiki kama mwezi wa 4 kabla ya na yeye aje kwanza angalie hii barabara hii, na yeye aone kwamba mimi hii barabara ya Ibuga naweza nikaisaidiaje.
Nikushukuru sana. Kwa majina umesema ulikuwa unaitwa nani?
Fikiri Elias Bahungu.
Ni mkazi wa Ibuga.
Ibuga Kichacha A.
Okay, asante sana.
Sawa.
Mzee wangu, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elias Machumi Bahungu.
Ni mkazi wa Ibuga.
Mkazi wa Ibuga Kichacha A.
Una umri gani hapa? Yaani una miaka mingapi tangu ukae hapa Ibuga?
Nina miaka 65.
Upo hapa Ibuga?
Niko hapa Ibuga.
Kwa unaifahamu vizuri hii barabara?
Barabara naifahamu vizuri.
Labda changamoto yani inawasili vipi hii barabara kwanza?
Changamoto ni kwa kweli barabara hii haifanyi ukarabati vizuri. Maana imefanyia ukarabati nafikiri mwaka 2015.
2015 mpaka leo hii 2022.
Mpaka leo hii. Yaani kipindi cha uchaguzi wa madiwani na rais.
Okay, kwa hiyo unamwambia nini sasa, unawaambia nini viongozi wa huku kuhusiana na hii barabara?
Viongozi wa huku nawaambia jitahidi kufanya juu chini wahakikishe barabara hii inatengenezwa vizuri.
Sawa, lakini
Sababu yani inawapa shida wanaosafiri kupitia barabara hii. Sana sana hawa nani wa motokaa, hawa nani wa pikipiki.
Wanapata shida sana, na hata nani wanaotembea kwa miguu wanapata shida.
Wewe ni mkulima?
Ni mkulima.
Umekuwa unapata tabu gani sasa ya pale unapokuwa na mazao yako kusafirisha kwenye kupitia hii barabara?
Nakuwa na tabu ya kupitisha mazao yangu ninapotoka shambani.
Kwa hiyo mwambie sasa ambaye kiongozi anakuangalia hapa, diwani, mbunge na viongozi wengine, hata Rais Samia, unamwambia kitu gani kuhusiana na hii barabara yenu?
Yaani kuhusiana na barabara hii, mimi nilikuwa naomba serikali isaidie, na hasa kupitia madiwani na mkurugenzi na huyu rais wetu Samia Suluhu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni mzee ambao kwenye miongoni kuzungumza. Kuna dada hapa namuona, naweza nikazungumza naye kidogo. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jilian Elias.
Una muda gani, labda una miaka mingapi hapa Ibuga?
Na miaka 22.
Upo hapa Ibuga?
Ndio.
Hii tatizo ya hii barabara unaliona?
Hii tatizo la hili barabara kwa kweli tunaliona. Sisi kama wakazi wa eneo hili tunapata shida wakati wa mvua, maana mapikipiki wanaosafiri kwa pikipiki wakati wa usiku sisi tunasema hatulali kabisa. Maana unasikia mtu tayari kashaanguka, kwa hiyo inabidi utoke nje uje kumsaidia.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto mpaka hata usiku watu wakipita wanaanguka na mnakuja kuwasaidia.
Ndio.
Sasa unawaambia nini sasa viongozi ambao wanahusika na hili eneo kuliangalia kwa jicho la tatu, hususan hii barabara kuirekebisha?
Yeah. Mimi ninachokuwa naomba kwa viongozi wangetusaidia kwa kweli wakaitengeneza hii barabara kwa sababu tunapata shida sana. Hata wanaotembea na miguu, yani ukitembea kama umevaa viatu unakuta vyote vimejaa kabisa matope. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watusaidie waweze kututengenezea hili barabara.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, hawa walikuwa ni wananchi baadhi yao ambao wanaishi maeneo ya Ibuga, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hii barabara ambayo imekuwa ni kero kubwa hususani kwa wasafiri, hata watembea kwa miguu wamekuwa wakipata adha kubwa kwenye hii barabara. Lakini kama unavyojionea barabara ndo hivyo, kuna matope nini. Hapa mvua imenyesha tu jana, lakini kama leo mvua ingenyesha hata sisi kwenye kupita nadhani mpaka sasa ungetuangalia hata nguo zetu ungekuta hali ambayo isingekuwa nzuri. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia wananchi wote katika kata hii ya Kabanga, lakini wilaya ya Ngara hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile lengo kubwa baada ya kuonekana hizi kero, tunawaomba viongozi wanaohusika kuanzia ngazi ya chini mpaka juu kuyatatua haya matatizo, kwa sababu wananchi wanakuwa wanapata kero, wanahangaika na vile vile wanateseka. Mkipata kuwasaidia, basi na uchumi pia utakuwa wa nchi yetu utakuwa zaidi. Asante sana.
Kwa hii barabara.
Jambo.